Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Na wasalimu katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Flora Kifigo, ni mtoto wa kiroho wa Dadi Sanga, natokea Kinyerezi. Namshukuru Mungu kwanza kabisa kupata sehemu ya kuabudu. Sio mwenyeji sana, sio mgeni sana. Nipo hapa tokea mwaka 2020 almost mwishoni naweza kusema. Lakini kabla sijakuja hapa nilikuwa Arusha, nimetoka Arusha mwezi wa 7 kama sio wa 6 mwishoni, na kipindi chote hicho ambacho nimekuwepo hapa Dar, nilikuwepo nipo tu nyumbani mpaka hiyo mwezi wa, nahisi ilikuwa ni mwezi wa 10 mwishoni au wa 11 ambapo nilipata neema ya kuja mahali hapa. Sio kwamba muda wote huo sikuwahi kwenda kanisani, ila nilihudhuria makanisa mawili mara moja moja, na kila mara nilipoenda sikufeel kile ambacho nilikuwa nataka kukifeel. Nikiwa kazini siku hiyo, yani sijui ilikuwaje, naweza kusema kwamba ni Mungu tu. Mimi ni mwalimu, kuna mwalimu alikuwepo mle darasani. Yani sijui ilikuwaje, nikamuuliza kwani wewe unasali wapi? Maana niko hapa Dar sijapata sehemu ya kusali, nipo tu nyumbani nakaa. Akanambia, unatafuta sehemu ya kusali eh? Akachukua brochure akanipatia. Akanambia nenda akasome hii hapa, ukielewa utanambia. Nikachukua nikaenda nayo nyumbani. Ni mzuri kusoma storybooks, yani nasoma storybooks vizuri sana, unaweza kukuta na kesha. Ila ile brochure nilizunguka nayo, ilikuwa na peji 16 kama sikosei, lakini nilienda nayo siku kama 3. Nasoma naiweka pembeni. Naendelea nasoma naiweka pembeni. Ananiambia mimi nasali kwenye ministry. Nikakumbuka ministries, wanasema ministry, kuna tatizo kwenye ministries. Nasema nasali kwa prophet, nakumbuka ndo wale wale. Kwa hiyo mimi nikawa nasoma ile brochure, nikawa nasema, mnajua nitakuta kuna habari za fedha, habari za mafanikio, habari za nini. Ila ni vitu ambavyo sikukutana navyo kule. Sikumbuki ilikuwa ni brochure gani, ila kwa kiasi fulani ilinijenga. Nikamwambia tutaenda. Kwa hiyo hiyo Jumapili nikamwambia dada kabla kabisa, nilimwambia ilikuwa, nikamwambia kuna mwalimu mwenzangu nitaenda naye kanisani kwao Jumapili. Ananiambia wapi? Makongo Juu. Kipindi hiyo sijui hata Makongo Juu iko sehemu gani. Akanambia ni mbali sana. Ina maana hapa Kinyerezi hujaona kanisa la kwenda mpaka uende Makongo Juu. Nikamwambia dada naenda naye tu kwa hiyo Jumapili. Akanambia ina maana ukipaelewa. Nikamwambia nikipaelewa nitasali. Akanambia sawa. Kwa hiyo hiyo Jumapili I thought it was like kwenye makanisa yetu haya mengine ya kiroho kwamba ibada inaanza asubuhi saa 3 mpaka saa 7 imeisha. Kwa hiyo nilimwamsha mapema, yani nilimtafuta mapema sana. Namwambia by saa 2 natoka, maana nilimwambia tutakutana Mlimani City then tutaendelea. Kwa hiyo ilikuwa niliamka mapema saa 1:30 nikatoka nyumbani. Kufika kuna panda magari matatu. Kufika saa 3 tulikuwa tumefika hapa. Tumefika tumekuta ni kipindi cha maombi. Kwa hiyo nimekaa kwenye hicho kipindi, imeenda mpaka saa 7, naona ndio kwanza sifa inaendelea. Yaani kama jioni hivi ndo nabii akapanda, tukahudumiwa, tukatoka. But sure I felt the presence of the Lord. Yaani naweza kusema kwamba kile kitu ambacho nilikuwepo nimekikosa kwa muda nilikutana nacho mahali hapa, haikurishi, yaani kwamba nimetumia muda gani kukaa hapa kutokea asubuhi mpaka hiyo jioni yote.
Hivyo nikasema nitakuwa nakuja. Yote kwa yote namshukuru Mungu mpaka sasa nipo hapa. Namshukuru sana Mungu. Kitu ambacho sana sana kimenisimamisha hapa, namshukuru Mungu kwa kuwa amenionekania wakati wa maradhi. Naweza kusema kwamba nimeumwa sana. Mtu anaweza kaona kwamba ni muda mfupi, ila kwangu mimi nauona ni mrefu sana. Nimekuwa nikisumbuliwa na goti tokea Novemba mwaka jana. Nimeenda at first nilihisi ni maumivu tu ya kawaida. Kuna maumivu yanaweza katokea ukatumia painkillers yakapotea, na mimi nilihisi ni kitu cha hivyo. Kwa hiyo hiyo siku nilikuwa kazini, nikasikia kama goti linavuta, nikatoka nikaenda kwenye chumba cha first aid, nikachukua nani hizi dawa za kuchua, nikachua, nikarudi kuendelea. Lakini bado nimeenda nyumbani naambia goti linauma. Yaani ilikuwa ni kitu kisichoeleweka. Yaani hamna mtu alikuwa ananielewa, nasema labda mimi mwenyewe ambaye nilikuwa napitia ile hali. Nyumbani unaumwa, unaumwaje, linaumaje? Nikielezea wananiona tu ninachechemea, ni siku ya kwanza, siku ya pili ninachechemea. Ila hawaelewi. Hata kazini kwenyewe nilikuwa naenda naambia, yani wananiona ninachechemea, naambia goti linauma. Hawaelewi. Baadaye nilipoona maumivu yamezidi, nikaenda hospitali. Nilienda Muhimbili, Moi. Mara ya kwanza nikakutana na dokta, akafanya examinations zake alizokuwa anajua, akaniandikia dawa ya kuchua tena. Nikachukua ile dawa, but it didn't help. Kwa hiyo aliniambia arudi baada ya wiki moja. Nimekaa nyumbani, yani nimetumia ile dawa siku mbili sioni matokeo, nikaacha. Nikaona kama napoteza muda, nikaachana nayo. Nimerudi, nikarudi tena wiki iliyofuatia. Wiki iliyofuatia nikabadilishiwa daktari, nikamuelezea, akafanya examinations hizo hizo. Baadaye akaandika kipimo cha MRI, akaniambia utafanya MRI. Hiyo siku ilipofika, nipo tu situmii dawa, ni mimi na goti langu. Nikarudi tena hospitalini kwa ajili ya hicho kipimo. Nimekaa mpaka usiku, ndo muda nilikuwa natoka kule, na penyewe nikaambiwa majibu ni baada ya siku 3 nahisi. Hizo siku zikafika, nikarudi tena hospitali. Nimerudi nikapata majibu yangu, nikarudisha kwa daktari. Nimerudisha kwa daktari, akaangalia, maana ilikuwa ni CD. Kaangalia, akasema shida ulionayo mpaka operation. Akanambia ila huwezi kufanya operation mpaka upitie kwa madokta wengine. Kwa akani assign kwa dokta mwingine. Nikaenda. Vipimo kule vimefanyika, vimemalizika, namrudishia majibu. Ananiambia hiyo ilikuwa ni mwezi wa 12 kama tarehe 10 na kitu hivi. Ananiambia operation siwezi nikakufanyia sasa hivi, labda mpaka mwezi wa kwanza katikati au mwezi wa kwanza mwishoni, kwa sababu naenda likizo na siwezi nikamfanyia mtu, kuacha nimemfanyia mtu operation nikaondoka, unatakiwa ungoje. Mimi nawaza ni mwalimu, nafanya kazi kwenye ni nani, ni shule ya private, ni kazi za watu, lazima niwe mzima, lazima niwepo kazini. Inakuwaje kwamba ningoje likizo iishe, baada ya likizo nichukue likizo nyingine tena kwa ajili ya operation, labda niongeze tena kipindi kingine. Kweli ile kitu kwanza kuwaza operation ulikuwa ni ugonjwa mwingine pia. Kwa nini operation? Mbona ni kitu ilianza tu, sijaanguka, sijajigonga mahala, sijafanyaje. Nimekaa, Alianza likizo yake, ile likizo ya Christmas, alianza tarehe 24. Akanambia kwa hiyo operation inaweza ikafanyika labda tarehe 29 ama 30. Kwa hiyo nitafute hizo siku. Nikawaza ina maana nikifanya operation tarehe 30 mwaka mpya nitakuwepo hospitali. And kipindi hicho walikuwa wanatangaza kwamba kuna mkesha wa mwaka mpya Kibaha. Nikakaa, yani nikupo ni kitu kikupo kinaniwazisha sana, kinaniumiza kichwa. Ila kwa hiyo nilivyoona inakaribia, yani nika block namba yake kwamba hata akinipigia asinipate, ili nisimtafute kwanza. Zimefika kama nahisi tarehe 27 ama tarehe 28 nikaenda shamba. Nimeenda shamba ila bado nilikuwepo ni mguu nauma, ninauvuta hivyo hivyo, nilikuwa natembea kwa kuchechemea hivyo hivyo. Tumemaliza, tumeenda mpaka mkesha, tumemaliza mkesha, nikarudi nyumbani. Jumapili nikaja hapa ibadani kama kawaida. Nilivyotoka ibadani ndio nikasema sasa nitafutane na huyu baba nione ataniambia nini, labda alinitafuta hakunipata sijui. Nikablock ile namba, nikamtafuta. Akanambia ni Lissu umegaili? Nikamwambia hapana. Basi akanambia sawa, operation itafanyika Jumatano. Hiyo Jumatano ilikuwa ni tarehe 5. Mimi nimemtafuta Jumatatu. Kaambia kwa hiyo Jumanne jioni nenda hospitali, it was Rabinsia Tegeta. Nenda hospitali kalazwe, kesho yake operation. Nawaza. Nikasema nikiwepo nawaza kumwambia dadi. Nikasema sijui nimwambie, sijui nisimwambie. Nikiwaza tarehe za kukaribia kufungua shule zinakaribia, itakuwaje nikirudi tena shuleni bado naumwa, watanionaje? Si wataniona kama natafuta nani, kama mapumziko, yani sijui kama natafuta urahisi fulani hivi wa kufanya kazi zao. Nikakaa nikamtext dadi, nikamwambia nasumbuliwa na goti, naenda kufanya operation kesho. Akanambia sawa, umepona. Kwa mimi nikatembea na hilo neno. Kesho yake ikafika jioni, nikaenda kule hospitali, wakachukua vipimo walivyokuwa wanavichukua. Kesho yake kabla niko kwenye nani, nimefungua hivi, nimefungua data, ikaja kwamba kuna mtu alizidishiwa sijui dozi ya nusu kaputi akafa. Nikawa nawaza sasa mimi kwangu itakuwaje, na mtu alijipeleka mwenyewe hospital mzima kabisa, alikuwa anaenda sijui kufanya surgery kutoa nini, kazidishiwa tu dozi kafariki. Nawaza na mimi naipitia njia ile ile, nimejipeleka hospitalini japokuwa nachechemea, sijioni kama niko na hali mbaya kivile. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinanipa wasiwasi. Imefika asubuhi, wamekuja kwenda theater, ninatetemeka. Yaani ninatetemeka, nafika kule wanakuja kuchoma hiyo sindano yao ya ganzi, ninatetemeka, jasho linanitoka. Wamechoma baadaye, yani ikawa yani ile hofu, yani ile hofu yani mpaka yani ganzi kama vile ilichelewa kushika. Nikawa nasema Mungu wangu, wakawa wanasema mama tumuongezee nyingine, na nikamwaza yule mtu aliyezidishiwa. Bahati hivyo ikaipo imeshika na ile operation ikaendelea, nikatoka. Daktari alivyoniambia, niambia operation yako sio kubwa, ni ndogo, kwa hiyo itachukua wiki kama 2 tu utakuwa sawa. Na mimi nikasema wiki 2. Kwa hiyo ilifanyika tarehe 5, nikasema kuja kufikia tarehe 17 nitakuwa sawa. Ila haikuwa hivyo. Yaani hizo wiki 2 zimepita, nikarudi hospitali, daktari ananiona anasema, "He, bado mimi nilihisi utakuja unatembea vizuri leo." Bado kabisa. Kaniandikia dawa.
Nirudi baada ya wiki moja, na hapo kaniandika ni assign kwenye mazoezi kwamba nianze mazoezi. Naenda kwenye mazoezi, narudi kumuona tena bado. Akanambia, anaandikia tu dawa, endelea na mazoezi. Dawa zenyewe sana sana ni painkillers. Nikipo natumia hizo dawa. Muda wote huo sikwenda kazini. Nilipitisha wiki almost kama mbili, nilikuja kwenda kazini mwezi wa pili. Nimeenda kazini wiki ya kwanza. Wiki ya kwanza nimeenda Jumatatu, Jumanne sikwenda maana maumivu yalikuwepo bado na ni makali na bado nachechemea, bado navuta mguu. Yaani kama vile wiki la kwanza nimehudhuria siku mbili. Wiki la pili nikahudhuria siku mbili, ikabidi nichukue likizo. Ila kabla ya kuchukua likizo kuna shida nyingine tena ikajitokeza. Kwetu sisi wanawake kuna siku za wanawake, zile siku zisipoonekana ni tatizo na zikizidi pia ni tatizo. Sasa mimi zikepo zimezidi, na sio kuzidi tu, zinaongezeka kila siku. Kila siku. Yaani kiasi kwamba nikopo nasema sijui itakuwaje, na yenyewe ikopo naumwa mguu na nifanye niwe weak, bado hiyo kitu ya ku bleed, yani it was yani overbleeding, not it wasn't a normal bleeding. Ile kitu ya ku bleed nayo ikopo yani inanifanya nakuwa weak, yani nakuwa weak zaidi. Sasa hiyo siku nimekaa tu pale nyumbani, hospitali naenda, niliweza kwenda kazini japokuwa hizo wiki mbili zilikuwa ni siku kama tatu, ila nilienda. Na kipindi chote hicho tokeo operation nilikuwa sijawahi kuja kanisani. Nikasema nitaenda kanisani. Na kwenda kanisani actually nilikuwa siwazi ile bleeding, nilikuwa nawazia mguu ambao yani ndio ulikuwa yani kama yani sasa ni mwiba kwangu. Naambia nitaenda kanisani, na mimi naenda kukutana na muujiza wangu kanisani. Kwa hiyo hiyo siku nikuja kanisani, nimetoka nyumbani, yani hata dadangu mwenyewe ananiambia unaendaje hivi, unajiona ulivyo, watu watakushangaa, unaenda kuwa picha kwa watu. Naambia dada, kwanza watu wenyewe wako busy na mambo yao kule. Kwa hiyo nikajiandaa hivyo hivyo na mguu wangu, maana mguu ndio ulikuwa ni unaonekana, ni unauma. Nilikuwa yani nimechoka mpaka usoni, nilikuwa nimechoka. Nikaja hivyo hivyo kanisani, nakumbuka nilikaa kule hivi. Basi nimekaa nawaza itakuwaje, maana nina overbleed, alafu nasema itakuwaje movement ya kutoka hapa kwenda uwani, sijui nitafanyaje. Kwa hiyo nimekaa najisikilizia. Nilipoingia kanisani sikusikia kitu. Kwa hiyo nimekaa, ibada ikaisha, nikarudi nyumbani. Naenda nyumbani nakuta ile bleed imekata.
Kanisa, mpigie Yesu makofi, haleluya. Wamama, ongeza makofi kwa Jehova, na wababa pigie Yesu vifijo vya shangwe, haleluya. Haleluya. Wakati mwingine angalia sana watu wanakushauri nini. Unapofanya maamuzi ya kwenda kwenye nyumba ya Mungu, mahali Mungu wa kweli anapoabudiwa, usisikilize mtu anayekuambia ubaki. Haleluya. Endelea dada.
Nikakuta ile bleed imekata.
Kwa hiyo ikawa ulikuja ikiwa ina flow sana.
Yaani ilikuwa inaongezeka kila siku, ni inaongezeka kila siku. Ila hiyo siku nimekuja hapa na nilikuwa yani nimepaki zana zangu kwenye pochi vizuri tu kwa ajili, ila sikunyanyuka, sikufanyaje, nilikaa tu pale mpaka ibada ikaisha, nikarudi nyumbani.
Haleluya. Usishindane naye. Amen. Hatushindani naye. Anaweza mambo yote. Yuko juu ya yote. Ndio aliumba mwili. Kila mfumo ndani ya mwili anaujua. Haleluya. Mpelekee shida zako atazibeba. Wakati anawaza kwamba nitapita pitaje kwenda kuweka zana zangu vizuri, Yesu akamwambia naenda mimi. Haleluya. Endelea dada.
Nilipofika nyumbani sikumwambia. Kesho yake, maana dada alikuwa amesafiri kipindi chote hicho, ndo nikamwambia dada, nikuwepo nina shida hii hapa, ila jana nimeenda kanisani imekata, na mimi nilikuwa nimejiandaa kwamba hiyo Jumatatu ndo niende hospitali. Yaani ndo nilikuwa nimejiandaa kwamba Jumatatu ndo niende hospitali, afu Jumapili ikiwa imekata. Na yani imekata tu ghafla. Kwa hiyo dada akasema kweli ni Mungu. Nikamwambia hakika nimemuona. Kwa hiyo nikakaa hapo, nimeshaanza likizo, nimebaki na huo mguu wangu. Hospitalini naenda, nilikuwa na attend hospitalini mara 3 kwa wiki kwa ajili ya mazoezi. Naenda nikikutana na specialisti sana sana ataniambia niongeze mazoezi, na bado ataniandikia painkillers ambazo sometimes hazisaidii, ila hivyo. Kwa hiyo wiki mbili, likizo ni wiki 4, wiki 2 zikapita, hamna, yani hakukuwa na mabadiliko yoyote. Sasa nikawa nasema ni nini? Kwanza ndo dada siku hiyo kaja chumbani, ananiambia hivi, wewe huo mguu wako huoni kama unakuzuia kitu? Nikamwambia dada naona. Umechukua hatua gani? Nikamwambia dada naomba, kwa sababu akija kitandani atanikuta na Bible, atanikuta na brochures pale. Ananiambia tatizo unamwamini sana huyo nabii wako. Unaona kiasi kwamba kwingine hakuwezi kufanya kazi, wewe ni mgonjwa, wagonjwa wanahangaika. Nikamwambia okay, sawa. Akanambia watu wengi wametumia mafuta, wametumia maji, wamepona, watu wamepona. Wewe mguu wako kwa nini hiyo imani yako? Kwa nini unaenda kwa mganga wa kienyeji? Si unaenda makanisani na nini? Kaongea pale, nimemsikiliza, sikubishana naye wala nini. Baadaye akatoka. Ikifika muda kuna channel wanafungulia ya maombezi, mimi siendi. Utakuta huo muda nafanya kitu changu kingine. Wakika hivi utaponaje? Sijui nini. Hiyo siku kapigiwa mama simu. Kaambiwa Flora anaumwa sana. Mama aliongea na mimi, nikamwambia mimi naendelea vizuri, niko vizuri. Kaambiwa Flora anaumwa sana. Yaani hivi anavyokuambia sijui yuko vizuri, ila hapana. Mpaka kazini ameacha kwenda. Yupo tu nyumbani. Na haijulikani anapona lini. Kila siku ni anaenda tu hospitali na kurudi, ila hamna mabadiliko. Tunamwambia sijui atumie nini, haelewi. Mama anamwambia ninavyomjua Flora sidhani kama atafanya. Wakamwambia inatakiwa afanye. Kama yani sisi tutaenda tutayachukua, sijui
Yaani nini ambacho unatakiwa kufanya
nitumie mafuta na maji ya upako, kwamba sisi tutaenda tutayachukua, lazima atumie.
ya upako?
Siku hiyo yani I was very very confused. Nakumbuka nilimtafuta mtumishi mmoja wa hapa, nikamweleza kinachoendelea. Akanambia don't dare. Akanambia ni kuwa makini kabisa na hata vitu ambavyo labda wanaweza wakafanya kama wanahisi wanakusaidia, labda hata wakuwekee hata kwenye chakula na nini na nini. Akamwambia kwa hiyo yani kuwa makini sana. Nimekaa pale nimewaza, nikakumbuka dada nilimwambia naenda kufanya operation, ila sijawahi kumwambia naendeleaje wala nini. Nikachukua simu yangu nimekaa nayo, nasema nimefungua kabisa mpaka kwenye namba yake kwamba nitamtumia message. Nataka kumtumia, nakuwa kama na uzito, nataka kutuma, nakuwa kama na uzito. Nikachukua message, nikazima data, nikaandika message zangu ndefu mbili kumuelezea, nikamwelezea kwamba operation ilifanywa successfully kabisa, ila sasa maendeleo ndo siyaelewi kabisa, maana kila siku inakuwa worse, worse, worse. Sioni unafuu, sioni mpenyo.
Ndivyo ilivyokuwa. Nikamtumia message, nikakaa nikatulia, nikawasha data, nilipoona imeenda nikazima, nikaweka simu pembeni. Nikasema baadaye nitawasha niangalie amesoma au amejibu. Baadaye imefika muda nikawasha data, nikakuta kweli imesomwa. Imesomwa, kumbe hata kunitafuta alinipigia WhatsApp ila nilikuwa nimezima data. Kwa hiyo hakunipata. Akaniambia njoo Kibaha. Ilikuwa ni Jumatano inaelekea jioni. Nikashukuru, nikamwambia dadi nije lini, akaniambia kesho, ambayo ilikuwa ni Alhamisi. Kweli kesho yake hiyo siku nikaaga, nikamwambia mimi naenda Kibaha. Unaenda Kibaha eh? Nikamwambia eh. Wakaniambia tunajua una sababu zako mwenyewe. Nikamwambia sawa, ila mimi najua naenda kwenye ni kwa ajili ya maombi. Wakaniambia kila siku tunakuita kwa ajili ya maombi unakataa. Juzi ulienda kanisani, leo ndo unaenda Kibaha kwa ajili ya maombi, una sababu zako. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo kesho yake nikajiandaa. Akaniambia unarudi lini? Nikamwambia kwa kuwa naenda mapema nitarudi leo. Kwa nikabeba tu pochi ndogo, niliweka tu kanga yangu basi, nguo kidogo na nguo moja sijui ya kubadilisha in case. Nikaenda. Nimefika kule nikapo nimekaa na mgoja dadi. Dadi kapita kweli, tena haikupita muda sana. Kapita kaniona, ah, my daughter you're here. Kaambia ndio nipo hapa. Kaambia sawa, akaondoka. Baadaye ikafika muda wa lunch, tukala. Sasa nilipoenda kwenda Kibaha, kuna mtumishi mmoja nilimpigia simu nikamwambia kuja Kibaha. Akaniambia hongera. Nikamwambia ila naogopa isije ikawa kama mheshimiwa, maana alienda anaumwa mgongo sijui kiuno akapelekwa kwenye visiki. Nikasema mimi na huu mguu wangu nikipelekwa huko itakuwaje? Akanambia amini tu. Nikamwambia ya, naamini.
Namshukuru Mungu sana, nilikuwa nasumbuka na mguu, nilikuwa nasumbuliwa na mguu, na umenisumbua ukiwa unaanzia kiunoni unashuka mpaka kwenye unyayo kwa muda kama wa miaka miwili mitatu hivi, na nilihangaika hangaika nayo sana. Nilienda kufanya vipimo, nimefanya Moi pale, nimefanya Aga Khan, nimefanya KCMC, nimefanya vipimo Aga Khan ya Mwanza. Kila ilikuwa nikienda wananiambia vipimo vinavyoonyesha kuanzia uti wa mgongo mpaka na mguu, hapana tatizo linalowiana na maumivu ninayoyapata. Na kwa wale wanaonifahamu wanajua mimi napenda penda michezo. Kwa hiyo kuna kipindi nikicheza wiki nzima sisimami, na kuwa nimelala wiki nzima. Yaani kutoka hapa mpaka kwenye kamera pale ni kutembea kwa viwiko. Nilipomaliza uchaguzi kwa ajili ya ile mitikisiko tikisiko ile, kwa nilirudi namwambia mama, mguu unanisumbua sana, naona dalili tena zinarudi zile za kutokusimama. Akasema twende shamba. Siku zile tuko shamba pale, tumefika, nikaongea na mtumishi wa Mungu, akasema leo kuna shughuli hivi. Nikakuta kuna shughuli ya kung'oa visiki inaendelea. Mimi huku nimeshamwambia nina shida ya kiuno hapa na mguu. Akanionyesha kisiki. Na yeye akachukua kisiki pembeni hivi. Ile niliyoiona ikawa kisiki, yani kisiki kweli kweli. Alafu hata wale walio wazima wanaona walikuwa wanavyo vidogo vidogo hivi. Ila nilivyokuwa nachimba nikawa naona kama nilivyokuwa naanza Nilipata hofu kwamba hivi nitaweza kweli kwa maumivu haya ninayosikia, alafu jembe lenyewe sijashika siku nyingi. Nikawa na pasua pasua. Nikaona sio kazi, nikaona kinaondoka tu, kinaondoka tu, kinaondoka tu, nikakiondoa. Basi tukaondoa ondoa, lakini maumivu yakawa yako makali sana. Nikawa nahisi kama kesho sitasimama hivi. Mtumishi yeye mwenyewe akawaambia, akatangaza pale, tumalizeni mapema tunaenda kwenye mchezo, na akaniambia na wewe unaenda kucheza. Yaani hali ninayoiona nikasema hivi kesho hii nitasimama kweli? Nikaenda nikacheza. Nilivyocheza maumivu yale yalikuwa makali sana. Kesho shughuli ya visiki inaendelea. Nikamuelezea kwamba leo nilivyoamka, yani sio mguu tu, sasa mguu unauma, naona mpaka na uti wa mgongo hivi, yani imeshapanda inaelekea mgongoni. Nilipofika pale nilichelewa chelewa, nikakuta wanachimba chimba visiki, kanionyesha tena kisiki kikubwa hivyo hivyo, na kilikuwa kimesalia hapo hapo. Nikaondoa na tukaendelea kuondoa na vingine vingine. Kwa kweli nilikuwa nasikia maumivu. Akasema leo tena tunaenda kucheza. Nikamwambia mimi leo nitaweza kweli hivi kwa maumivu haya? Nimeona hata kwenye visiki ambavyo nimehangaika. Akasema twende, utacheza vizuri tu. Nikasema ngoja nikacheze, ila najua kesho siamki. Nilijua kweli kesho, kwa sababu ile tu mara moja ile huwa nikicheza mara moja kesho yake sisimami. Sasa badala yake nilivyocheza ile jioni tena na timu yetu yenye nyeupe ile tukashinda. Na mimi ndo nikiwa mshambuliaji. Tumemaliza ule mchezo wa siku ile, nikaanza kuona badala ya maumivu kuongezeka ndo yanapungua. Nikaanza kuona yanapungua. Kesho ile ambayo nilitarajia kwamba sitasimama, yani kwa mazoea yaliyotokea kwamba nikicheza kama vile kesho yake na kuwa siwezi kusimama, na sio kusimama tu, kutembea. Na sio kutembea tu, hata kukaa kwenye kiti. Kwa unakuwa umelala tu pande moja hivi. Lakini baada ya jioni ile nikaona mbona maumivu yamepungua. Yaani baada ya mchezo hivi naona maumivu yamepungua. Na zile sio dakika 90, ni muda mrefu tu, si ni masaa mawili matatu sijui. Kesho yake niliinuka, nilisimama, niko vizuri tu. Yaani natamani kucheza. Na mpaka sasa natamani tu kucheza. Yaani ninajiona nilisharudi ile hali ya kawaida ile ya zamani.
Hallelujah!
Testimony continues.
Nimefika usiku akaja akaniambia muda umefika. Akaniambia utaenda, ambia miguu yako hiyo lazima ifunguliwe. Akaniambia utaenda ground, prayer ground. Kwa wenye wamefika Kibaha na hizo wamepaona ile sehemu iko imezungushiwa. Akanambia ingia mle, ingia mle zunguka. Yaani ndio kitu alichoniambia, ingia mle zunguka. Kwa hiyo mimi nikaingia mle nikaanza kuzunguka, namshukuru tu Mungu, nazunguka, nazunguka. Wakaja watu kufanya maombi ya usiku, wakamaliza, wakaondoka. Nikahisi kwa kuwa wameondoka, nahisi na zamu yangu itakuwa imeisha. Kwa hiyo nikazunguka, baadaye nikatoka nikaenda uani. Nimeenda uani nikakutana na mtumishi mmoja. Akaniambia, leo una mkesha? Nikamwambia mkesha? Akanambia, nimekuona nani ground. Nikamwambia dadi ameniambia nizunguke. Amekwambia utoke saa ngapi? Akasema hajaniambia. Akaniambia utakuwa ni mkesha huo. Nikarudi ground, nikaendelea na maombi yangu. Namshukuru Mungu. Baadaye nikaomba. Yaani nikapo namwambia Mungu, yani hawakuoni, ni kama hawakuoni. Ni kama hawaoni uwepo wako, ninavyokuja huku, ninavyokutafuta wewe, wanaona kama napoteza muda. Ila naomba unifanyie kitu ili nikirudi.
Ili nikirudi wakuone wewe, waone uwepo wako, yaani watambue kuwa upo. That's what I was praying for. Namwambia Mungu nataka watambue presence yako, waone kwamba mimi sijakuja huku kupoteza muda, sijakuja huku kwa ajili ya mambo yangu. Wajue kwamba nilikuwepo nimekuja kukutafuta uso wako. Kwa hiyo nikapo nazunguka, nikichoka napumzika pale, nanyanyuka. Kwa hiyo nikapo nimejiwekea kama masaa, napumzika, nanyanyuka, naendelea. Baadaye kukawa kimya. Hivyo hivyo naendelea, naendelea, nazunguka, napumzika, nazunguka, napumzika. Mpaka imefika saa 11 nahisi watu wameanza kuja ground. Watu walipoanza kuja ground, maombi asubuhi, na nikatoka. Na baridi, maana nilikuwa sijajiandaa. Sikuwaza kama ningelala ground, nilikuwa na kikoi changu tu kidogo. Na baridi la maana. Nikatoka, nikaenda kuoga, nikaenda kupumzika. Nimeamka, ilikuwa ni Ijumaa hiyo. Mguu ni unauma. Kwa hiyo nikipo nimetulia, mguu unauma. Ijumaa nahisi labda nitamuona dadi, sikumuona hata, kwa sababu Jumamosi ilikuwa inabidi nirudi hospitali. Kwa hiyo nilipo nasema natakiwa nimuone dadi niondoke ili Jumamosi nisimisi hospitali. Sikumuona. Usiku nikawa nawaza, nasema Mungu wangu, sijui narudi tena ground. Yaani nawaza. Baadaye akanitumia ujumbe, akamwambia mwambie apumzike, nitamuona kesho. Kwa nikapumzika. Kesho yake hiyo asubuhi nimeamka. Kwanza aliniona na binti anaitwa Helen wa Arusha. Natembea ile kuchechemea kukawa imeisha. Naambia Helen, hebu niangalie ninavyotembea. Akanambia that's Master Jesus. Nikamwambia hakika.
Pigia Yesu makofi kanisa, haleluya. Ongeza makofi kwa Jehova wetu mwenye uwezo wa kuokoa na kuponya. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa ni Jumamosi hiyo.
Ilikuwa Jumamosi.
Ukitembea kule kuchechemea
Kumeisha. Nikihisi labda ni kwa kuwa ni zile movements za pale ndani. Nimetoka nikaenda mpaka kule uani, nikakutana na Dameri. Nikamwambia naomba uniangalie ninavyotembea. Yaani nimetembea mpaka nikageuka hivi, ananiambia wow. Yaani kabisa ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa najiona wa ajabu, maana tokea mwezi wa 11, you can imagine, mwezi wa 11 nachechemea. Nimefanya operation ndio nikaona imekuwa worse zaidi. Ni maumivu, kuchechemea kumezidi na nini. Ila hiyo siku ninatembea vizuri.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Kama umefurahi na ushuhuda uwe, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea dada.
Yani sure, yani Jehovah Word is real. Yani ndio kitu ambacho naweza kusema kwamba Jehovah Word is real. Mimi mwenyewe ni sikuamini. Yani sikuamini. Yani ilikuwa ni kama vile natembea vizuri, sichechemei. Ile kuvuta mguu imeondoka. Hiyo Jumamosi. Kwa hiyo nimekaa, dada alisema ataniona asubuhi. Sikumuona. Nimekaa, akapita. Baadaye akaniambia, ananiambia, my daughter, I know you're here. I will see you later. Baadaye it was like saa 8 kuelekea saa 9 ndo akaja. Ananiambia now you're free, you can go.
Haleluya. Pigia Yesu makofi kanisa. Haleluya. Dada, endelea na ushuhuda wako.
Kwa hiyo muda wa kurudi nyumbani ukafika, nikarudi, sikuwakuta dada na anti hawakuwepo. Kwa hiyo kesho yake niliwakuta tu kuna vijana walikuwa pale nyumbani, watoto. Kesho yake kwanza nimefika, wanaambia mmoja anaita dada, mwingine mama mdogo, karibu. Naambia asante. Sasa wako tu like kuzubaa, I can say.
Naambia hivi hamuoni change yoyote, mbona you're not saying anything? Wakepo wanasema tunaona, ila tulikuwa tunangoja useme.
Hallelujah.
Nikamwambia ya nimepona.
Hallelujah.
Nikamwambia ya nimepona. Nikamwambia hivyo. Kwa hiyo kesho yake nikajiandaa, nikaja kanisani. Nimerudi nyumbani ile jioni, nikamkuta dada ile tumekaa mle ndani, ananiona zile movements na nini na nini. Nikamwambia dada, mbona huongei chochote? Anaambia nakuona. Nikamwambia ndio hivyo nimepona. Sasa baadaye tumekaa nikaanza kumsimulia. Nikamwambia unajua ilikuwaje? Nikaanza kumuelezea ilivyokuwa. Unajua semaje? Ah, mguu wako ulikuwa unataka mazoezi tu. I was like, yani kwa nini? Yani kwa nini? Nikamwambia dada, mimi mazoezi mangapi nimefanya hapa nyumbani? Na mara ngapi nimelala humu ndani kwa ajili ya hayo mazoezi? Tena mazoezi yenyewe hospitali nafanya mazoezi mara 3 kwa wiki. Kila siku unaniamsha asubuhi nikazunguke huko na kurudi. Ulishaona hali ya hivyo. Nikamwambia huyo ni Yesu kanitendea.
Hallelujah. Unajua wakati mwingine wanaokuzomea unapoenda katika nyumba ya Mungu, wakati Mungu akifanya kwako, hata wasiposema kwa vinywa, ndani wanaitika kwamba ni Yesu amemtendea. Hallelujah. Wanasikia wanasema, miguu hiyo ilikuwa inahitaji mazoezi tu. Bwana, tulifanya mazoezi mpaka hospitali, mguu haukupona. Lakini alipokanyaga nchi takatifu kwa maelekezo ya Mungu, akapokea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Dada, una ushauri gani? Yamkini kuna watu wamekuwa kwenye tatizo kama hilo la kwako, yamkini amepoteza tumaini. Una neno gani la kuweza kumsaidia litakalomvusha katika hali aliyonayo kwa sasa?
Katika yote, katika ugumu wowote ule, tusiache kuamini. Yaani ninavyoongelea kuna vitu vingi vya kuamini, ila nasema tusiache kumwamini huyu Yesu Kristo. Kwa sababu mimi katika yote, yani katika vipindi vyote nilivyokuwa napitia, hakika sikuacha. Na bahati siku moja nikuja kukutana na brochure ya Understand the Season. Niliacha hospitali, kuna mgonjwa nilimwachia wakati nipo huko. Hiyo yani ndio ilinitia moyo zaidi. Nikasema kumbe hichi kipindi najua nitapita, nimepita, kimeruhusiwa nipite. Najua nitapita na bado nina Mungu. Kwa hiyo katika yote yale tusiache kumwamini huyu Mungu. Ni Mungu anayeweza, ni Mungu mwenye nguvu. Pia kitu kingine, dadi akikwambia kitu, tii.
Mungu akubariki sana. Bwana Yesu aliyekuimarisha na azidi kuimarisha zaidi sana. Pigie Yesu makofi kanisa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.